Hiki ni kile ambacho kinaendelea kwenye vita vya Israeli, Marekani pamoja na Iran. Vita ambavyo vilianzishwa na Marekani kwa kushirikiana na Israeli, vita ambavyo mpaka hivi sasa vimeleta athari kubwa sana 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 kwa pande zote mbili, pande zote tatu, ikiwa na maana kwa upande wa Marekani, kwa upande wa Israeli na kwa upande wa Iran. Na nikwambie katika mwendelezo wa taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kuzipokea za ukweli halisi ni kwamba Rais wa Marekani Donald Trump amewaambia washauri wake kwamba anataka kukomesha operesheni ya kijeshi ya Marekani dhidi ya Iran hata kama mlango bahari wa Hormuz bado umefungwa kwa meli. Gazeti la Wall Street Journal limenukuu vyanzo lilisema mamlaka ya Marekani inaamini kwamba kurejesha usambazaji kupitia mlango bahari wa Hormuz kutamaanisha operesheni ya wiki 6 dhidi ya Iran. Trump aliamua kwamba Washington inapaswa kufikia malengo yake makuu, ikiwa ni pamoja na kukandamiza jeshi la wanamaji la Iran na kuharibu akiba ya makombora. Baada ya hapo kupunguza uhasama na kutafuta kuanza tena usambazaji kwa njia za kidiplomasia. Ikiwa watashindwa, Marekani itaweka shinikizo kwa Ulaya na nchi za Ghuba ya Uajemi kuongoza juhudi za kufungua mlango bahari wa Hormuz. Na vilevile nchi za Ghuba ya Uajemi zimetumia takriban makombora 2400 ya kuzuia makombora tangu Februari 28, karibu na ikiwa ni karibu akiba yao yote kabla ya kuongezeka kwa kasi kwa vita hivi katika Mashariki ya Kati, Bloomberg imesema. Na kulingana na shirika hilo, Iran imerusha karibu makombora 1200 ya ballistic na ndege zisizo na rubani 4000 za Shahin katika majimbo ya Ghuba tangu kuanza kwa vita. Katika weekend iliyopita pekee hadi milipuko 40 kwa siku ilirekodiwa, mara mbili ya wastani wa kila siku. Vilevile zaidi ya watu 6,000 wamelazwa hospitalini nchini Israeli kutokana na operation ya Simba dhidi ya Iran iliyoanza Februari 28, vyombo vya habari vya Wizara ya Afya jimbo la Kiyahudi limeripoti. Tangu kuanza kwa operation ya Simba Februari 28 hadi saa 6 mchana mnamo Machi 30, 2026, watu 6,088 waliojeruhiwa wamehamishwa hadi hospitalini ambapo 110 kwa sasa wanaendelea kulazwa hospitalini. Idara hiyo iliongeza kuwa mmoja waliojeruhiwa yupo kwenye hali mbaya, 16 wapo kwenye hali ya wastani na 24 wapo kwenye hali ya kuruhusiwa. Vilevile kupelekwa kwa vitengo vya ziada vya kijeshi vya Marekani kwenye eneo la Ghuba hakumaanishi kwamba Washington imefanya maamuzi yoyote mapya kuhusu operation kati ya Marekani na Israeli dhidi ya Iran. Katibu wa habari wa ikulu ya White House Karoline Leavitt anasema kwenye mkutano na waandishi wa habari akijibu swali kuhusu kama utawala wa Marekani unatafuta kuongeza mzozo na Teheran au kukomesha uhasama. Ni kazi ya Pentagon kutoa chaguo la juu kwa rais wa Marekani Donald Trump. Haimaanishi kwamba amefanya uamuzi, Leavitt alihakikisha akizungumzia kuhusu ujenzi wa kijeshi wa Washington karibu na Teheran. Rais yuko tayari kusikiliza, lakini hakumzuii kuzingatia malengo ya kijeshi aliyoyaweka siku 30 zilizopita na kwamba jeshi letu linaendelea kutimiza siku baada ya siku, Leavitt alibainisha. Vile vile, kamanda wa kikosi cha Quds cha jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu Brigadier General Ismail Qaani amesema kuwa utawala wa Israeli unapaswa kuanza kuzoea mfumo mpya wa nguvu katika kanda, akisisitiza kwamba hatua zilizoratibiwa na washirika wa Iran katika eneo la Asia Magharibi, Mashariki ya Kati zimepunguza kwa kiasi kikubwa matarajio ya usalama ya Israeli. Katika ujumbe aliochapisha kwenye akaunti yake ya X, Jenerali Qaani ametoa tathmini yake kuhusu matukio ya hivi karibuni ya kikanda kufuatia kile alichokitaja kuwa vita vya kichokozi vilivyoanzishwa na Marekani na Israeli dhidi ya Iran, akieleza kuwa kiwango cha uratibu kati ya makundi ya muhimili wa mukawama kinaongezeka huku malengo kadhaa ya kimkakati ya Israeli yakishindwa kufikiwa. Netanyahu alikuwa na ndoto ya kupanua kile alichokiita ukanda wa usalama katika eneo lote la kanda. Hata hivyo, moto wa busara na ujasiri kutoka kwa ndugu zetu wa Hezbollah upande wa kaskazini na Ansarullah upande wa kusini umefichua wazi ahadi za uongo ambazo utawala huo uliwapa walowezi wake, kamanda huyo alisema. Jenerali Qaani aliongeza kuwa maono ya makamanda wa mukawama waliouawa katika mapambano sasa yanaonekana kutimia, na amesema dhamira ya makamanda mashahidi wa mukawama imetimia. Chumba cha operation cha muungano wa mukawama sasa ni kimoja. Akihitimisha ujumbe wake, Jenerali Qaani amewataka watawala wa Israeli kukubali mabadiliko hayo ya kimkakati. Anasema ni vyema wakaanza kuzoea mfumo mpya wa kikanda. Punde baada ya Jenerali Qaani kutuma ujumbe huo, mtandao wa X umefunga akaunti yake ikiwa ni jaribio la kuzima sauti ya haki. Marekani pamoja na utawala wa Israeli, kumbuka, zilianzisha vita vya kichokozi dhidi ya Iran kwa kumuua kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu Shahidi Imam Khamenei pamoja na maafisa kadhaa waandamizi wa kijeshi na raia tarehe 28 Februari, sawa na tarehe 10 ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Meli ya mafuta ilipigwa na kombora na kushika moto maili 31 za baharini, sawa na kilomita 54 kaskazini magharibi mwa Dubai. UKMTO inayohusika na masuala ya operesheni za biashara baharini za Uingereza ilisema mazungumzo kati ya Marekani na Iran bado yanaendelea na yanaendelea vizuri. Katibu wa habari wa ikulu ya White House Karoline Leavitt anasema wakati wa mkutano na waandishi wa habari. Alibainisha kuwa jeshi la Marekani linaendelea kufanya mashambulizi dhidi ya Iran. Haishangazi kwamba tunaona vipengele vilivyobaki vya utawala huo vikizidi kuwa na hamu ya kukomesha uharibifu na kuja kwenye meza mazungumzo huku bado vikiwa na uwezo, Leavitt alisema. Vile vile, Keir Starmer, waziri mkuu wa Uingereza, amesisitiza tena msimamo wa London kuhusu vita vya kichokozi vya Marekani na utawala wa Kizayuni dhidi ya Iran na kusema kuwa vita hivi sio vya Uingereza na kwamba nchi yake haitaburuzwa kuingia kwenye vita hivyo. Keir Starmer alisema siku ya Jumatatu akizungumzia wasiwasi wa umma kuhusu kuongezeka vita vya Marekani na Israeli dhidi ya Iran kwamba ni jambo la kawaida kwa Uingereza kuwa na wasiwasi kuhusu kuongezeka kwa mgogoro huo wanaposikia habari za vita. Amesisitiza, kwa hivyo ni muhimu sana nikariri msimamo wangu na ule wa serikali ya London kwa sababu vita hivi sio vita vyetu na hatutaburuzwa kuviingia. Tangu kuanza vita vya Marekani na Israeli dhidi ya Iran, waziri mkuu wa Uingereza amekuwa akitilia shaka msingi wake wa kisheria na kutangaza kwa nchi yake haitashiriki katika mashambulizi ya kijeshi dhidi ya Iran. Pamoja na hayo, alikubali Marekani itumie vituo vya kijeshi vya Uingereza katika eneo, jambo ambalo limekabiliwa na wimbi la upinzani wa ndani na wa umma. Katika upande wa pili, Ujerumani imesema kwamba vita vya Marekani na Israeli katika Asia Magharibi vitatoa changamoto kubwa kwa uchumi wa Ulaya. Vile vile, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran Ismail Baghaei amesisitiza kuwa Teheran haijafanya mazungumzo ya moja kwa moja na Marekani na amekanusha madai kwamba Jamhuri ya Kiislamu imekubali mapendekezo ya Washington, akieleza kauli hizo kuwa hazina msingi wowote. Akizungumza katika mkutano wake wa kawaida na waandishi wa habari, Baghaei alijibu madai ya Rais wa Marekani Donald Trump kwamba Iran imekubali mapendekezo ya Marekani. Amesisitiza kuwa msimamo wa Iran umekuwa thabiti tangu mwanzo, ukikataa matakwa yaliyopitiliza na yasiyo ya busara ambayo yamefikishwa kupitia upatanishi. Baghaei amesema kuwa hadi sasa Iran haijafanya mazungumzo ya moja kwa moja na Marekani. Amefafanua kwamba kilichokuwepo ni ujumbe uliopitishwa kupitia nchi au wahusika wakati unaonyesha nia ya Marekani ya kutaka mazungumzo. Hata hivyo, ameonya kuwa kila mara Marekani inapozungumzia diplomasia, jambo hilo linapaswa kuchunguzwa kwa tahadhari. Na ameongeza kuwa haijulikani ni kwa kiwango gani baadhi ya viongozi wa Marekani wenyewe wanaamini kauli zao kuhusu diplomasia. Baghaei amesisitiza kwamba msimamo wa Iran uko wazi na thabiti na hauyumbi kama inavyobadilika mara kwa mara msimamo wa Marekani. Amesema Iran daima inafahamu mfumo na misingi ya mazungumzo yanayoyataka, akieleza kwamba mapendekezo yaliyowasilishwa kupitia njia za kati yalikuwa ya kupita kiasi na yasiyokubalika. Akizungumzia mikutano iliyofanyika Pakistan, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran amesema mikutano hiyo imefanyika katika mifumo iliyowekwa na Pakistan yenyewe na Iran haikuwa mshiriki wake. Vilevile, tovuti ya CNBC imeandika kwamba uungaji mkono wa vikosi vya Yemen kwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran katika mashambulio ya kichokozi ya Marekani na Israeli dhidi yake na urushaji wa makombora wa Yemen kuelekea Palestina inayokaliwa kwa mabavu umepelekea bei ya mafuta kuongezeka sana katika soko la kimataifa. Tovuti ya CNBC imesema bei ya mafuta yaliyosafishwa Brent imeongezeka mapema Jumatatu asubuhi kwa dola 2.47 na kufikia dola 115.35 kwa pipa. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, mafuta ghafi ya West Texas Intermediate pia yalipanda bei kwa asilimia 1.62 hadi dola 101.25 kwa pipa. Vile vile, gazeti la Uingereza la The Guardian limeandika kwenye ripoti yake kwamba vita vya Marekani na Israeli dhidi ya Iran vimetoa mashinikizo makubwa kwa Marekani na kuongeza pakubwa gharama za maisha yao ya kila siku. The Guardian imeongeza kuwa baada ya hujuma ya Marekani na Wazayuni dhidi ya Iran, hali ya taharuki kubwa imetanda katika masoko ya kimataifa, ikiongeza bei za mafuta, vyakula, mbolea za kemikali na mikopo ya nyumba. Gazeti hilo la Uingereza limeeleza kuwa mashinikizo hayo ya kiuchumi yameongezeka kufuatia jibu kali la Iran kwa mashambulizi ya Marekani na Wazayuni na kufungwa lango bahari la Hormuz linalohesabiwa kuwa ni njia muhimu sana ya uchukuzi duniani. Linasema hali hii imewafanya Wamarekani kufikiria upya matumizi yao ya kila siku na kuweka akiba ya chakula pamoja na kubana matumizi ya umeme na nishati ili kupunguza shinikizo la kiuchumi. Mfanyakazi mmoja wa benki huko Indianapolis, Marekani amekiri kwamba huenda asiweze kumudu kutumia gari lake siku za usoni kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta na kwamba hatakuwa na pesa za kulirekebisha iwapo litahitajia marekebisho.
Vilevile, serikali ya Uhispania imetangaza kufunga anga ya nchi hiyo kwa ndege zote za kijeshi zinazohusiana na mashambulizi dhidi ya Iran kama ishara ya kupinga vita vinavyoongozwa na Marekani na Israeli. Waziri wa ulinzi wa Hispania Margarita Robles amesema siku ya Jumatatu ni wazi kwamba anga ya Uhispania hairuhusiwi kutumika kwa shughuli zozote zinazohusiana na vita dhidi ya Iran. Naye Carlos Cuerpo, naibu waziri mkuu na waziri wa uchumi, amesisitiza kuwa hatua hiyo ni sehemu ya uamuzi wa serikali ya Uhispania wa kutoshiriki wala kuunga mkono vita hivyo vya upande mmoja ambavyo vinakiuka sheria za kimataifa. Vilevile, nchi jirani za Iran zinapaswa kutambua kwamba ili kuhakikisha usalama wao na kuiunga mkono Teheran, basi vihakikishe vikosi vya Marekani vinaondolewa mara moja kwenye maeneo yao. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi anasema Iran inaheshimu ufalme wa Saudi Arabia na inaiona kama taifa la ndugu. Operesheni zetu zinalenga wavamizi wa adui ambao hawawaheshimu Waarabu na wa Iran wala hawawezi kutoa usalama wowote, ameandika kwenye X. Angalia tu kile tulichofanya kwa amri yao, wakati umefika wa kuondoa vikosi vya Marekani. Mwisho wa kumnukuu. Urusi ndio nchi pekee inayoweza kusaini mkataba mkuu wa kupatanisha pande zinazopigana Mashariki ya Kati. Scott Ritter, mchambuzi wa zamani na jasusi wa jeshi la wanamaji la Marekani wa zamani na mkaguzi wa zamani wa silaha wa Umoja wa Mataifa nchini Iraq, anasema Urusi ina muunganisho wa kidiplomasia. Urusi inaweza kuzungumza na nani? Marekani. Rais wa Urusi Vladimir Putin na Rais wa Marekani Donald Trump wanazungumza. Urusi inazungumza na Israeli. Urusi ni mshirika wa Iran. Urusi ina uhusiano mzuri na mataifa ya Ghuba ya Kiarabu. Hizi zote ni pande za mzozo. Urusi ndio taifa pekee linaloweza kuzungumza nao wote. Kwa hivyo, ikiwa unataka suluhisho la kifahari, ni Urusi inayoingia na kufikia makubaliano makubwa. Mwisho wa kumnukuu. Vilevile, Marekani inatarajia kufikia makubaliano na Iran ifikapo Aprili 6. Katibu wa habari wa ikulu ya White House Karoline Leavitt anasema kwenye mkutano na waandishi wa habari. Aliombwa kutoa maoni yake kuhusu chapisho la rais wa Marekani Donald Trump ambaye hapo awali alikuwa ameandika kwenye Truth Social kwamba Marekani ilikuwa ikisimamisha mashambulizi kwenye miundombinu ya nishati ya Iran kwa siku 10 hadi Aprili 6. Alipoulizwa kuhusu kile ambacho Washington inatarajia kufikia ndani ya muda huo, alisema kwamba Trump anataka kufanya makubaliano. Muda huo unapungua, siku kadhaa zimesalia na tutaona kitakachotokea mwishoni mwa kipindi cha siku 10, katibu wa habari wa ikulu ya White House alisema. Ulinzi wa anga wa Iran umedungua ndege ya Marekani aina ya MQ-9 Reaper yenye masafa marefu isiyo na rubani juu ya mji wa Isfahan katikati mwa Iran, kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu kinasema. IRGC ilisisitiza kwamba ndege hiyo isiyo na rubani iliharibiwa na mfumo wa hali ya juu wa ulinzi wa anga ambao ni sehemu ya ulinzi wa anga jumuishi wa nchi hiyo. Vilevile, jeshi la ulinzi la Israeli limesema kwamba katika saa 24 zilizopita lilishambulia malengo 170 katika eneo la Iran likitumia risasi 400 kwa kusudi hili. Shukran kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.